Ahlan wa sahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Ewe mwanafunzi wangu we, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kusoma Kiswahili. Ewe mwanafunzi wangu we, tazama ubaoni, naomba uniambie nini hicho ambacho nimekuchorea. Aha, nina uhakika ukisikia sauti ya kijimbo hicho kinakwambia wakati umeiva, wakati wa kujifunza, wakati wa kujielimisha katika masomo haya ya mtandaoni. Mwanzo, hebu nenda pale chini, subscribe kwenye video hii ili uweze kupata hizo video nyingine ambazo zitafuatia. Leo katika somo letu hatujifunzi kuhusu jinsi ya kuchora, hapana, twajifunza kuhusu virejeshi, na tutaanzia kwa o rejeshi, o rejeshi. Kabla hatujaanza, hebu tazama uniambie nini hiki ambacho nimekichora ubaoni? Hii si pikipiki, hili si gari, ni baiskeli. Aha. Baiskeli yangu hii ina magurudumu mangapi? Baiskeli yangu hii, baiskeli hii ina magurudumu mangapi? Ina gurudumu la kwanza na ina gurudumu la pili. Kwa hivyo baiskeli hii ina magurudumu mangapi? Ina magurudumu mawili. Baiskeli hii nikwambie ni hanani? Baiskeli hii ambayo ni mkweche, waiona? Ni ya mwalimu rafiki yangu aitwa Yusuf Bahati. Sasa baiskeli hii ya Yusuf Bahati akampa rafikie. Kumbe rafikie alikuwa hajui kuendesha baiskeli ng'oo. Sasa alipomrudishia baiskeli yake, sijui ama nimcheke ama nimuonee huruma ama nifanye nini, manake yule rafiki ambaye alikuwa amemwazima baiskeli alipomrudishia, baba we, mashallah, ilikuwa ndiyo hii gurudumu sasa limekuwa nambari 8. Oh, mashallah, mambo ndo hayo sasa. Ha? Ona. Sasa na sijui ama nimhurumie ama, lakini nitamsaidia kutengeneza baiskeli hii, manake apenda sana kuendesha baiskeli. Sasa waona hapa sasa nina magurudumu mawili, ndipo la kwanza na la pili. Sasa amenituma nende niipeleke baiskeli yake kwa fundi mtengeneza baiskeli. Sasa nikawa nikimuuliza, wataka gurudumu lipi litengezwe? Akaniambia, wachana na gurudumu la nyuma, nina haja na gurudumu la mbele, hili ndio nataka litengezwe. Kwa hivyo nikapeleka kwa fundi likatengezwa. Sasa ninapompa ripoti nitamwambiaje? Nitamwambia gurudumu, hebu tazama mwanafunzi, gurudumu lililoharibiwa limetengenezwa, limetengenezwa au limekarabatiwa. Tazama sentensi hiyo, gurudumu lililoharibika limetengenezwa. Naomba tujikite katika fungu tenzi hili lililoharibika. Kitenzi asilia ni haribika. Haribika, hiki ndicho kitenzi asilia. Kisha kitenzi. Iwapo ulifuatilizia wakati tulipokufundisha kuhusu viambishi, Tukasema kwenye mzizi wa kitenzi maneno ambayo huongezwa kabla au baada huitwa viambishi, au sio? Ndivyo. Sasa hapa nina li. Hii li inasimamia ngeli ya nomino gurudumu. Li ya pili hapa ni kiambishi ambacho kinasimamia wakati uliopita. Mbali na hayo tuna lo. Swali ni je, hii lo ni ya nini? Hii lo inakurejesha kwenye gurudumu tunalozungumza kulihusu. Manake hapa tuna magurudumu mawili. Lipo hili la mbele ambalo limeharibika na lipo la pili ambalo halijaharibika. Sasa hii lo ndiyo inayokurejesha kwenye gurudumu lipi linalozungumziwa. Kwa hivyo sasa hii huwa twasema kwamba inarejelea. Kwa hivyo sasa sehemu ya neno ambayo hurejelea, sehemu ya neno ambayo hukurejesha kwenye nomino inayozungumziwa, hiyo ndiyo huitwa sasa kirejeshi. Kirejeshi. Na ukitazama hapa nimetumia o, kwa hivyo sasa ndipo ikaitwa o rejeshi. Mwanafunzi wangu, nina uhakika umeweza kutambua maana ya o rejeshi. Nikiwa na mkono huu na mkono huu, halafu niwe nataka kuzungumzia kuhusu mkono mmoja, kwa hivyo nitarejelea mkono mmoja, sio? Niseme mkono uliokunjwa koti, ulio. Ona sasa, hiyo o ni ya kukurejesha kwenye mkono naozungumza kuhusu. Nikiwa hapo penye virejeshi o, naomba utazame vifungutenzi au vitenzi nitakavyo kuandikia hapa ubaoni. Hebu tazama, niseme kikapu kilichonunuliwa. Kikapu kilichonunuliwa. Je, o rejeshi ni ipi? Ki yasimamia nini? Ngeli. Li yasimamia nini? Wakati. Kisha nunuliwa, hiki ndicho kitenzi asilia. Kwa hivyo hicho ndiyo o rejeshi, ndiyo o rejeshi. Sasa tazama hapa o rejeshi, naomba utazame i wapi, kisha nije hapa niandike ki nu nu li wa cho. Aha. Hebu sasa tuone kitenzi chetu ni nunuliwa. Hiki ndicho kitenzi. Kisha hii ki ni kiambishi ambacho chaonyesha neno li katika ngeli gani. Halafu hicho ndiyo o rejeshi, ndiyo o rejeshi. Mwanafunzi wangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, naomba utazame tofauti kati ya o rejeshi ya kwanza na o rejeshi ya pili. Umeona tofauti?
Ndiyo, kwamba o rejeshi ya kwanza imekuja kabla ya kitenzi, imekuja kabla ya kitenzi, na o rejeshi ya pili imekuja baada ya kitenzi, imekuja baada ya kitenzi. Sasa hapo kwa kutegemea mahali o rejeshi ilipo, ama ipo kabla ya kitenzi au ipo baada ya kitenzi, huwa tunagawa o rejeshi. Tazama, o rejeshi sasa tutaigawa katika mikondo mingapi? Mikondo miwili. O rejeshi ijayo kabla ya kitenzi au kabla ya mzizi wa neno huitwa o rejeshi awali ama o rejeshi awali. Kwa hivyo tuna o rejeshi awali, halafu o rejeshi ambayo huja baada ya mzizi huitwa o rejeshi tamati. O rejeshi tamati. Kwa hivyo sasa hapa tumeona tuna o rejeshi awali, o rejeshi tamati. O rejeshi awali tumesema ni o rejeshi ambayo huwa kabla ya mzizi wa kitenzi au mzizi wa neno, kisha o rejeshi tamati huwa baada ya mzizi wa kitenzi au baada ya mzizi wa neno. Au kwa kifupi tuseme kwamba o rejeshi tamati huja wapi? Mwishoni pa neno, mwishoni pa neno. Hivi kwamba hapa nikiwa na watoto wanaosoma, watoto wanaosoma, mzizi wa neno ni som. Kwa hivyo hii o rejeshi imekuja kabla ya mzizi. Kwa hivyo iwapo huu ndio mzizi wa neno na o rejeshi imekuja kabla ya mzizi wa neno, hii ni o rejeshi awali. Aha. Na neno hilo hilo nikija niseme wa so ma o, hebu tazama, mzizi ni som, huu ndio mzizi, hii ndiyo o rejeshi imekuja baada, ndiyo itwayo o rejeshi tamati, manake imekuja mwishoni mwa neno. Nimepumua kidogo nikupe nafasi mambo hayo ya kuingie ndani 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 kwenye fahamu zako. Baada ya kutambua tofauti kati ya o rejeshi awali na tamati, ni vyema ufahamu ni kwa njia gani o rejeshi awali hubadilishwa na kuwa o rejeshi tamati. Twataka sasa kujifundisha utaratibu au formula ifuatwayo kubadilisha o rejeshi awali iwe o rejeshi tamati, yaani njia ifuatwayo, namna ya kubadilisha o rejeshi awali iwe o rejeshi tamati. Hivi ndivyo unavyostahili kufanya. Hatua ya kwanza ni zungushia mduara, Zungushia mduara, zungushia mduara o rejeshi awali. Zungushia mduara o rejeshi awali. Kwa hivyo mahali palipo na o rejeshi awali pazungumshie mduara. Kwa mfano nikiwa na nyumba zilizojengwa, nyumba zilizojengwa, tunasema hatua ya kwanza zungushia mduara au bainisha. Kwa mfano hapa nimezungushia mduara palipo na o rejeshi awali. Usisahau hatua ya kwanza, kwa kutumia penseli au kalamu yoyote ambayo unayo, zungushia mduara palipo na o rejeshi awali. Hatua ya pili, ihamishe hiyo o rejeshi awali, ihamishe hiyo o rejeshi awali hadi mwisho. Hadi wapi? Hadi mwishoni, hadi mwishoni pa neno. Nitumie hili neno zilizojengwa, zilizojengwa. Kumbuka hatua ya kwanza tulizungushia kwa mduara o rejeshi. Sasa tumesema tuihamishe, kwa hivyo nitaihamisha tu hadi mwishoni mwa neno. Kwa hivyo sasa hadi hapa nitakuwa na zi, li, je, ngwa, zo. Sijamaliza. Wajua wapo wanafunzi wengine ambao huwa wanapupa na papara, anafanya mambo pasipo umakinifu, kisha matokeo ya mtihani yakija unapata sufuri. Sitaki upate sufuri, au sio? Nataka upate kila kitu, sio mwanafunzi wangu? Aha. Hatua ya tatu, hatua ya tatu, ondoa kiambishi cha wakati. Ondoa kiambishi cha wakati. Dondoa au uondoe kiambishi cha wakati. Sasa tazama, hapa tulikuwa na zilizojengwa, tukazungushia mduara, tukaihamisha hadi mwisho, tukawa na zilijengwazo. Sasa hatua ya tatu yatuambia tukiondoe kiambishi cha wakati. Kiambishi cha wakati ni kipi mwanafunzi wangu? Kiambishi cha wakati ni li. Sasa hatua ya tatu yatuambia hiki kiambishi cha wakati tukiondoe, tukiondoe. Kwa hivyo tutakuwa na zi, je, ngwa, zo. Sasa hapa tumefanikiwa kuibadilisha o rejeshi awali hadi tamati. Kwa hivyo hapa tutakuwa tumepata. Tujipigie makofi. Wewe hujajipigia makofi. Wewe hebu jipigie makofi kwa sababu umeelewa mambo haya. Hebu tuwe na mifano zaidi ndipo tuweze kufahamu mambo haya barabara kabisa. Tuwe na mfano upi? Kwa mfano, tunda linalo, tunda linalo fanya nini? Oh, linaloliwa. Tunda linaloliwa. Kanuni ya kwanza, hatua ya kwanza tulisema zungushia mduara o rejeshi. Haya, tufanye hivyo kwa pamoja. Tushafanya hivyo. Hatua ya pili, ihamishe o rejeshi hadi wapi? Hadi mwisho. Hatua ya tatu, ondoa kiambishi cha wakati, tumekiondoa. Kwa hivyo sasa tutakuwa na li, na, lo, li, samahani. Tutakuwa na li, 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 wa, lo. Tumepata Naam, tumepata. Tuwe na mfano mwingine. Tuwe na maji ya na yo cho twa. Aha. Hatua ya kwanza, zungushia mduara o rejeshi. Hatua ya pili, ihamishe o rejeshi hadi mwisho. Hatua ya tatu, kiondoe kiambishi cha wakati, kiondoe. Kwa hivyo tutabaki na ya cho twa yo. Utakuwa umegonga ndipo. Aha. Naomba kabla hatujapiga hatua, hebu andika hapo tanbihi, tanbihi au kumbuka. Hapa nina kumbusho muhimu, kumbusho muhimu sana, kumbusho muhimu sana kuhusu vitenzi vya silabi moja, vitenzi vya silabi moja. Ndiposa twasema katika vitenzi vya silabi moja. Mwanafunzi wangu, wafahamu vitenzi vya silabi moja? Sijui umesema vipi. Vitenzi vya silabi moja huwa hivi. Nina kitenzi la, wa, nywa, ja, fa, cha. Hivi ni baadhi ya vitenzi vya silabi moja. Mfano rahisi, tuna kitenzi kula. Ukienda katika kamusi yako utafute neno kula, ndani ya kamusi hamna neno kula. Kisa na maana, kitenzi si kula, kitenzi ni la. Kwa hivyo uwekapo ku mwanzoni pa kula inakuwa ni nomino kitenzi au kitenzi jina. Kwa hivyo kitenzi ni la. Kitenzi si kuwa, kitenzi ni wa. Kitenzi si kunywa, kitenzi ni nywa. Kitenzi si kuja, kitenzi ni ja. Kitenzi si kufa, kitenzi ni fa. Kitenzi si kucha, kitenzi ni cha. Kitenzi si kuchwa, kitenzi ni cha. Sasa hivi vyaitwa vitenzi vya silabi moja. Katika vitenzi vya silabi moja fanya nini? Kwa hivyo tumesema katika vitenzi vya silabi moja kama vile la, wa, nywa, ja, fa, cha, na, chwa. Aha. Ondoa kiambishi ku. Katika vitenzi vya silabi moja, ondoa kiambishi ku. Ondoa kiambishi ku. Aha. Tuwe na mifano ndipo tuweze kubainikiwa. Niseme hivi: wageni waliokuja, wageni waliokuja. Hatua ya kwanza, zungushia mduara o rejeshi. Hatua ya pili, ihamishe o rejeshi hadi mwisho. Hatua ya tatu, ondoa kiambishi cha wakati li, Kiambishi cha wakati uliopita. Sasa nikisema wakujao, wakujao, nitakuwa sijapata sahihi. Kwa hivyo hapa nikija eti niandike wakujao, itakuwa ni makosa, si sahihi. Ndiposa tukasema katika vitenzi vya silabi moja kama vile la, wa, nywa, ja, fa, cha na chwa, ondoa ku. Kwa hivyo hapa nitakuja niondoe ku. Kwa hivyo jibu litakuwa ni wa, ja, o. Wajao, hapo nimegonga ndipo kabisa. Kwa hivyo ni makosa kusema wakunywao, la hasha, ni wanywao. Ni makosa kusema maji tukunywayo, ni tunywayo. Ni makosa kusema wageni wakujao, sahihi wajao. Ni makosa kusema wakufao, sahihi wafao. Ni makosa kusema siku ikuchayo, ni siku ichayo. Ni makosa kusema mchana ukuchwayo, ukuchwao, ni mchana uchwao. Ndiposa huwa tunasema usiende na uchwao, enda na uchao. Yatakuwa makosa kusema usiende na ukuchwao, enda na ukuchao. La hasha, usiende na uchwao, enda na uchao. Tanbihi muhimu sana, hiyo ikumbuke siku zote. Vitenzi vya silabi moja kuondoa ku, kiambishi ku. Tunazidi kujifundisha. Hiyo ni tanbihi ya kwanza. Tanbihi ya pili ni kwamba, tanbihi ya pili ni makosa, si sahihi, ni makosa ya kisarufi kutumia o rejeshi, iwe o rejeshi awali au o rejeshi tamati. Ni makosa kutumia o rejeshi awali, o rejeshi na kirejeshi amba, kirejeshi amba katika sentensi moja, katika sentensi moja. Si sahihi, si sahihi kutumia o rejeshi na kirejeshi amba katika sentensi moja. Tazama mfano huu. Eti niseme kofia ambayo iliyonunuliwa ni ghali, kumaanisha ni ya bei ya juu. Ni makosa kusema eti kofia ambayo iliyonunuliwa ni ghali. Kwa sababu gani? Nikitumia kirejeshi o na o rejeshi, haya ni makosa kwa sababu nitakuwa nimejirudia, kwa sababu o rejeshi na kirejeshi o ni mamoja, yanamaanisha jambo moja, yanasimamia istilahi moja katika sarufi. Kwa hivyo sahihi ama utumie amba useme kofia ambayo ilinunuliwa ni ghali, hiyo itakuwa ni sahihi kabisa. Usisahau kuweka kikomo. Au niseme kofia iliyonunuliwa, kofia iliyonunuliwa ni ghali, kofia iliyonunuliwa ni ghali. Kwa hiyo usisahau kwamba ni makosa kutumia O rejeshi iwe awali au tamati na kirejeshi o katika sentensi moja. Kila moja yake ijisimamie kivyake. Nani kama wewe ambaye umejifundisha mambo haya yote kuhusu o rejeshi? Nina uhakika kuanzia leo mambo haya yatakuwa kwako ni mswaki mboga kabisa, hutatatizika, hutapata changamoto katika mambo kuhusiana na o rejeshi. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kukomenti, ndipo tuweze tukajumuika pamoja katika masomo haya ya mtandaoni. Mimi wako mwalimu akupendaye, mwalimu anayekuenzi, mwalimu anayekuthamini, Mwinyi Masharubu. Kwa heri.